Elie Mpanzu amemwish birthday, wakaamua wapite naye, wanasema hii thank you sijui na nini, ile waliandika Kikongo.
Moja katika vilabu, katika wachezaji bora kabisa na wachezaji wazuri Elie Mpanzu. Siamini kwamba kuna klabu Afrika ambayo haitamani kuwa na Elie Mpanzu. Kwa hiyo niseme tu Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba mwenye mkataba wa miaka 2. Kama kuna timu ambayo inamhitaji huduma yake, basi waje mezani.
Elie Mpanzu.
Yes, waje mezani.
Na nyinyi mpo tayari Elie aondoke?
Waje mezani. Simba hatuna principle ya kumzuia mchezaji pindi endapo anapopata maslahi zaidi kuliko kwetu.
Kwa hiyo ni nyinyi mpo tayari kabisa Mpanzu aondoke.
Yes, yes.
Na wewe umelizia.
Kaondoka Luis Miquissone, anawaka. Emmanuel Anodiokwe anawaka. Wameondoka. This is football. Kwa hiyo mimi naamini kama watakuja kukaa mezani, Simba Sports wakaona kwamba kuna faida katika hili kumruhusu, si okay?
Kwa hiyo aende.
Yes, football.
Na nyie mnalidhia.
Football.
Kisugu, mbona kama kuna kitu hakiko sawa hapo? Mnaachaje wachezaji bora kuondoka katika nyakati ambazo nyie pia mnawahitaji?
Tunaamini wachezaji bora hawezi kuishi katika bara la Afrika.
Hawezi?
Kuna baadhi hawezi kuisha kwenye bara la Afrika. Kuna baadhi ya timu ni uvivu tu.
Unamaanisha nini Kisugu?
Simba tuna scouting iliyokuwa bora. Elie Mpanzu nani alimleta Tanzania?
Simba
Watu wamemuona wanamhitaji, ndivyo sivyo?
walimtafuta akiwa
Mohamed Hussein anatoka Bukoba, Kagera. Tunamshusha Morogoro. Tunamshusha Morogoro.
shuka
Akiwa njiani kwenda Bukoba, tunamwambia shuka. Leo nani wanamtaka?
Yanga.
Sasa maana yake tuna scouting ambayo ina uwezo wa kwenda kudadavua na kuona vipaji vya wachezaji.
Sasa. Lakini Kisugu, watu wengi wanazungumza miaka ya nyuma wakati wa marehemu Hans Poppe, wengi walikuwa wanasema kipindi hiki ambacho ligi inakuwa imesimama, Simba anakuwa shamaliza usajili zamani. Yaani sasa hizi picha zinakuwa zinavuja tu kwamba huyu kasajili huku, huyu kasajili Simba, huyu kasajili Simba, lakini baada yake imekuwa ni tofauti. Kipindi hiki Simba mnaonekana kuwa sasa kwenye position ya kuanza kugombea wachezaji, kafanya huyu, kaenda kule, huyu kafanya hivi, huyu kaenda kule.
Unaizungumzia Simba ya 87 kwa ubora kwenye bara la Afrika kipindi hicho. Leo unaizungumzia Simba ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Haiwezekani utendaji wake ukafanana.
Kwa utendaji umeshuka.
Leo hii Simba tunapoamua kuingia sokoni, wako majanti wakubwa ambao ukiondoa katika moja kuja kwenye nne, wanaangalia kwamba watano wanafanya nini yale ya bora zaidi kwa watatu na wanne.
Sawa sawa, uko sahihi.
Maana yake lazima taarifa zetu tuzifanye kwa usiri mkubwa, wazungu wanasema confidential.
Lakini hamna usiri sasa hivi Simba.
Kama hakuna usiri nakupa ofa, Simba imemsajili mchezaji gani kutoka nje?
Tuliache usajili, mnavuma sana huko.
Nasema
Migogoro inatoka sana.
hivi, wewe unasema Simba haina siri. Mchambuzi gani na mwandishi wa habari aliyethibitisha kwamba kuna mchezaji fulani kasajiliwa Simba?
Bado hamna taarifa iliyotoka rasmi
Kwa hiyo Simba tuna usiri mkubwa.
kuhusiana na wachezaji ambao hawajatoka.
Simba tuna usiri mkubwa. Tumeanza na thank you, tutamaliza kesho na welcome.
Mmeanza?
Na thank you. Tunamaliza na welcome.
Bwana, nakupa siri kidogo, kuna hiki kinachoendelea huku, pengine unaweza usikiseme. Hii inamaanisha nini?
Maoni haya sio ni vizuri.
Sioni sasa nini?
Huyu Mohamed Hussein Shabalala. Huyu Mohamed Hussein Shabalala yuko kwenye video na timu yake mpya.
Hii timu gani?
Dar es Salaam Young Africans.
Kuna nembo ya Yanga.
Ndio hiyo. Sasa nakwambia ndio nembo hiyo.
Akaka.
Yes.
Ukiangalia unaiona Yanga hapo kaka?
Anasema hivi ndiko huko anakokwenda.
Wewe umeona wapi?
Nasema huko ndiko ambako anakokwenda shekhe. Mpaka anabadilisha mawani ndiko anakokwenda huko.
Kumbe unazo mbili.
Mimi niko vizuri shekhe.
Wewe umeona wapi na umesikia kwa nani
Kwamba
anaenda Yanga?
siri yangu, lakini nao uthibitisho. Na mimi nikiamua kufungua simu yangu upo acha. Yule mimi mdogo wangu.
Thibitisho wapi kaka?
Yule mimi mdogo wangu.
Hajatangaza, amesema kwa helini.
Nasema hivi. Nasema hivi.
Au hujasoma vizuri barua Kisugu?
Nasema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi.
Kisugu, taarifa yake hii hapa.
Nisikilize basi, nisikilize. Wewe unaamini kwamba mimi ni familia?
Wewe familia.
Basi umemaliza.
Lakini uingie chumbani familia.
Nasema hivi, unaamini kwamba si familia?
Wewe familia. Kisugu familia.
Basi amini hicho ambacho ninachokuambia.
Lakini barua yake si hapa.
Nasema hivi, unaamini kwamba mimi familia?
Yeah.
Unaamini kwamba mimi familia?
Mimi naamini.
Basi amini hicho ambacho ninachokuambia.
Sawa. Bwana Kisugu, tumezungumza mengi, ni kuacha endelee na majukumu yako kutafuta hela kwanza. Hiyo try again. Deal done.
Sikufi usome hii familia.
Nimesoma.
Mikoi,
Isike wewe.
Shabalala tayari legend ameondoka klabu ya Simba. Inasemwa sema pia kuna mtu kama Pascal Msindo Azam FC fullback ya kushoto ambaye yuko pia timu ya taifa kwa muda huu akijiandaa kwa CHAN. Inasemwa hata Shabalala mwenyewe ameshauri kama kuna uwezekano kijana akaenda pale kuzima kwenye nafasi yake kama mzawa ni kitu kizuri sana. Sitaki useme alichosema Shabalala, nataka umzungumze ukimtizama kijana kama Pascal Msindo. Kwa channel beki kutoka Al Hilal Omdurman ambaye anatajwa pia kwamba anaweza kuja kwenye nafasi ya kushoto ya klabu ya Simba. Kwa material ya Pascal Msindo unaweza kuona potential yake hata akaitwa kwenye klabu ya Simba kujaribu kupunguza ukubwa wa pengo la Shabalala kwa klabu ya Simba. Pascal Msindo mchezaji namna gani?
Moja kwanza lazima nikiri, moja katika vijana chipukizi ambao wanamudu katika fullback ya kushoto ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima tumzungumzie Pascal Msindo. Namuappreciate sana katika kitu ambacho anachokifanya. Laiti kama ningekuwa mtu wa maamuzi ya mwisho wa klabu ya Simba, ningeamua kwenda kumchukua Pascal Msindo. Lakini katika hili tuachie Simba, kamati ya usajili, wao ndio wanajua. Moja, wao ndio walipewa dhamana kwenda kusajili, lakini pili wanajua matakwa ya washabiki wa Simba nini wanachokihitaji. Kikubwa tunachokihitaji kuona namna ambavyo timu inafanikiwa katika mashindano makubwa, hususan katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi nafikiri hilo tuachie kamati ya usajili, wao ndio wana maamuzi zaidi kuona kwamba nani atoke nani aingie. Lakini kwangu lazima nikiri Pascal Msindo, moja katika mabeki ambao mimi nawaamini kwamba wana uwezo mkubwa na kila mmoja shabiki anatamani kuwa naye Pascal Msindo.
Ukisikia Shabalala anamuadmire, anamsifia, anamkubali uwezo wake. Mchezaji wa daraja la Shabalala kwenye nchi anamkubali beki wa kushoto wa timu nyingine kwa daraja hilo. Unaweza ukasema nini?
Ya, sio na mwadimaya kwa sababu jambo ambalo limejificha. Uwezo wa Pascal kila mmoja anauona, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, kila mmoja anatazama kuona namna ambavyo nani ana uwezo. Licha ya kumwadimaya Mohamed Hussein Shabalala, mimi naamini kwamba Mtanzania mtu wa football hawezi akadharau uwezo wa Pascal Msindo. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza
Nini?
Tayari.
Sitaki utacha meno wajue.
Tayari.
Kwamba Msindo anakuja kuzima pale kwa kushoto, alafu
uwezo ukamchukua.
Anachukua nafasi.
anakuja mgeni anajazia pale unakuwa beki wawili.
Nimesema Mungu ikimpendeza, kwa sababu kwanza ninachojua Pascal Msindo yuko kwenye timu bora Azam Football Club
Mungu tena. Rebecca na ana mkataba pale.
na ana mkataba na Azam Football Club.
Nenda pale.
Mimi
Mikoi Kisugu.
na waheshimu sana management ya Azam Football Club.
Rebecca.
Ina watu makini, ina watu wa mpira, na ndio maana kila wakilala wakiamka wanapambana kuona namna ambavyo wanaitengeneza timu yao ilivyokuwa strong na kwenda kuleta ushindani mkubwa.
Swana.
Niseme bila unafiki, bila kumumunya meno, Azam wanaleta ushindani kwenye ligi NBC. Kinachoangusha ni maisha ya mpira wa Simba na Yanga kwenye nchi. Isikika fly. Kinachowaangusha ni siasa zetu za mpira kwenye nchi hii.
Kwa maana hiyo
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Azam kwa namna ambavyo
wamewapa Msindo.
walivyoadmire timu yao, kwa uwezo mkubwa waliokuwa nao, management ya Azam Football Club, sio umeelewa vizuri. Lakini nasema Pascal ni mchezaji mzuri, lakini nakiri ni mchezaji wa Azam Football Club.
Umejisikiaje lakini kusikia taarifa hii ya Msindo kuhusishwa na Simba? Umeipokeaje?
Siipokei vizuri sana kwa 100% kwa sababu unajua waandishi wa Tanzania mara nyingi sio watu wa kuchimba, ni watu wa juu juu. Na wala siamini kwamba Simba kuna mguu au mkono walitia jinsi ambavyo wanavyomtaka Pascal.
Lakini utafurahi kama utamsikia.
Sio Pascal tu.
Kwa Pascal, hapo kwa Pascal.
Sio Pascal tu.
Ni kwa Pascal, sio nataka tusikie kwa Pascal.
Pascal hapo.
Sio kwa Pascal tu.
Sawa, beki mzawa huyu.
Kwa Msindo.
Yuko mtu mmoja pale Azam Football Club anapiga midfield pale ya chini.
Rubeki. Nani?
Midfield ya chini.
Zaidi.
Sio bin Zaidi bwana. Kuna mwamba mmoja aongee sana, sio Bajana bwana, acha bwana wewe.
Nani yule Adolf
Adolf Richard Mtasingwa. Mbona uniuzie kwa Mtasingwa?
Tumebaki kwanza hapa kwa Msindo, tuhamie kwa Mtasingwa.
pamale kwanza uhamie kwa
Hakuna taarifa yoyote ya Pascal Msindo kuhitajika na Simba Sports.
Kumbe Mtasingwa tayari.
anacheka. Mambo ya hatari anacheka.
Mtasingwa tayari.
Waandishi wa habari, andaeni sana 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 sana.
Mtasingwa.
Simu zenu ziwe na bando. Kaeni tayari kuingia kwenye app ya Simba Sports. Tanzania inakwenda kusimama.
Mtasingwa Kagoma.
Tunakuja na operation. Operation rudisha
Makombe. Huku Mtasingwa huku Kagoma. Ya Simba hiyo.
Amna. Kagoma
Ubavu Msindo.
alimkaba midfield fulani akawa ameogelea chini, alafu mwanaume anapiga pasi ya mwisho, Kibodensi anapiga tatu, watu wanapisha ngumi.
Barakonte huyo. Sasa hivi mnaanza kumchambua, eh?
Yusuf Ali Kagoma, mwamba mmoja kutoka Kigoma, midfield ya kweli. Juu ana class, chini ana devela.
Bodi sana Temeke umetoa wapi wewe?
Barakonte chali.
Niwaombe sana mashabiki wa Simba tu wa kweli na tuamini sana uongozi wa Simba. Kuna jambo limenijia hapa. Yusuf Ali Kagoma, Eliza alikuja na mkataba kuonyesha watu ni mchezaji halali wa Yanga.
Eliza nani?
Nani anakuja na mkataba?
Eliza.
Eliza.
Eliza ndo nani?
Sugu unamchanganya Eliza tena. Elizabeth Michael.
Sasa hivi jina alilopewa na mzee wake kalikataa, akaambia watu kuanzia Jumatatu anaitwa Eliza.
Eliza ndo nani kwanza?
Unachafua hali ya hewa.
Elizabeth Michael.
Au Elizabeth nani?
Unajua unatuvuruga. Eliza ndo nani tena? Au Eliza Yanga yule dada.
Eliza Kamwe.
Eliza kama.
Mzee Kamwe na mtoto mpya anaitwa Eliza.
Walini huyu?
Wakati Dar es Salaam Young Africans wanawaambia watu kwamba Yusuf Ali Kagoma ni mchezaji wao, wanakuja kutangaza kuondoa mkataba na kuonyesha dhahiri kwamba mkataba wa Kagoma. Kagoma ikashindikana kwenda Dar es Salaam Young Africans, akaamua kubakiza kwenda kuwapa huduma Simba Sports. Ukusikia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kutukana mashabiki wa Yanga. Moja, kwa sababu gani? Wana mapenzi ya dhati na timu yao, wana ukweli juu ya timu yao, wana imani na kuamini viongozi wao.
Hao mashabiki wa Yanga.
Yes.
Unaona wakubali.
Na ndio maana wakati Eliza anakuja na kata viuno, anaonyesha mkataba, walipokwenda kumkosa yule mchezaji, umemsikia mshabiki gani wa Yanga amekwenda kukejeli uongozi wa Yanga? Sijui niwapongeze au niwaache kama walivyo, lakini kwa sababu watani waache niwaache. Niwashukuru sana waandishi wa habari, asante sana.
Asante.